Nikwambie kitu.
Ndio yanaleta ombwe hilo ambalo leo tunaliona.
Funzo la kwanza katika ndoa lianzie katika imani. Tunazo imani zetu.
Imani ya dini, yes.
Unaita ndoa, ndoa ni sehemu takatifu.
Sasa ndoa hiyo unayozungumzia wananchi,
Jana MJ, jana nikwambie kitu. Tulikuwa tunazungumza mimi na wife. Akawa ananiuliza kuhusiana na baadhi ya watu wapo hapa nchini, waimbaji wa nyimbo za injili wakubwa sana. Nikamwambia huyu alishafunga ndoa, aliachana na mmeo aliyefunga ndoa kanisani, lakini tena akaenda kufungishwa ndoa na mchungaji mwingine na ni wa kanisa pia lingine tena.
Kanisa lingine la
Inaruhusiwa wapi ilipoandikwa?
mume na mke wakaongozana watu wakaelekea kanisani ama wakaelekea msikitini, yani kwenye kujiimarisha kiimani zaidi, kuwa na hofu.
haipo hiyo. Wachache sana,
Yani
Inatokea wapi?
yaani wachache mno.
ukiona kwamba Jumapili unaona familia kweli imetoka imeelekea.
Kuna mmoja anawahi zaidi, kuna mwingine anafuata nyuma.
MJ, asubuhi tulizungumza na mwenyekiti hasa ile swala la upimaji wa VVU. Mwenyekiti, wewe kama ni mke wangu tuko na wewe kama, au hata kama ni mpenzi wangu tuko kwenye mahusiano. Wewe ukienda kupima HIV ukagundulika hauna, unanijia mimi na mimi ndio majibu yangu. Ukikutwa unavyo, basi mimi naanza kulaumu wewe kwamba wewe ndio umesababisha na mimi nitakuwa navyo, lakini mimi sijaenda kupima. Kwa hiyo bado kuna momonyoko wa maadili, lakini pia hata namna ambavyo tunatakiwa tuweze kuyaishi haya.
Wakati fulani kwenye masuala ya kiimani ambayo nimezungumza, ilikuwa ili uoe ama kuolewa kuna mafunzo maalum ambayo unatakiwa kupata.
Bila shaka.
Kuna mafunzo maalum ambayo unatakiwa kupata. Yale mafunzo na siku hizi yameongezewa muda. Zamani ilikuwa miezi 6 kwa imani tofauti tofauti, lakini sasa hivi yanakwenda mpaka miaka 2 mafunzo tu ya ndoa. Sasa watu hawafanyi hayo sasa hivi.
103.3 CFM Dodoma.